Minaumia roho, minatamani hata leo nikupate, vipi wanizungusha. Naumia roho, natamani hata leo tuwe wote, vipi wanizungusha. Ah, ndo maana siku nkikutana na wewe naumia roho. Leo hii tu mimi nimepata message ya mtu yuko Mtwara, msichana mmoja ananiambia kwamba Di, hata hao wasanii unawaona wanahiti sasa hivi wote pia wanacheza na wewe, umeelewa bwana, kwa sababu wewe wanakufahamu vizuri, una nini. Lakini mimi nikaisoma, sikuitilia maanani, nikaachana nayo, kwa sababu imani yako ndio inakufanya wewe ujue hapa kuna ubora, kuna ubora, kuna ubora, kuna ubora. Kama watu wanafanya hivyo sawa. Na hapa juzi kati nikaona kwenye mitandao na nikafanya interview kwenye radio station fulani hivi, wakanioji kwamba eti kuna mtoto amekutwa makaburini akiwa anaongea na kutaja majina, anamtaja Dullayo, nataka nyota ya Dullayo, nataka nyota ya Juma Nature, si nyota ya nani? Nilivyoulizwa mimi nikamwambia hapa kwenye sina nyota, sasa nataka nyota ya nani? Umeona mimi sasa utofauti ambao upo, nimeenda kwa shehe, nimeenda kwa mchungaji ili kupata elimu, sijaenda kwa mganga. Maana nimeenda kwa shehe, nimeenda kwa mchungaji nipate elimu ili mimi niweze nafanyaje, nipigie dua, nipigie dua, tumuombe Mungu ili amsaidie Dullayo, labda kwa stress alizokuwa nazo sijui za nini, au kama kuna huyo mtu anaitwa sijui Makata, kama sijui kuna nani huyo Subiani, basi aweze kuniachia mimi niendelee kufanya mambo yangu.
Yes, bana majirani ni aje, ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana na mimi jirani yako Nick Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwenye Instagram account yangu. Kuna mtu juzi kati aliniambia naongea sana kama na rap na nini. Sasa nataka niongee kimapozi ndugu yangu. Bana, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri muda huu si mwingine ni Danson TK, na leo tumekuja maeneo ya Tabata Segerea kwa mshikaji wetu kumtembelea jirani yetu. Unajua kila mtu mimi ni jirani yangu, sio? Mtu ambaye tumekuja kumtembelea leo na tupigane story mbili tatu kuhusiana na muziki na maisha yake si mwingine ni Dullayo. Na najua ni zamani kidogo alikuwa na hits na nyimbo fulani hivi Naumia Roho, na hakika ni ngoma kubwa sana ambayo hata sasa hivi kuisikiliza najua lazima utatikisa kichwa, au sio? Dullayo, mambo vipi mzee wangu?
Gudi gudi mwanangu, inakuwaje?
Mzuka mwingi.
Shwari shwari, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mzee wangu hatuonani mjini.
Bwana mimi nipo ndo kama hivi nimejichimbia chimbia kidogo. Ah.
Jichimbia kabisa, utaki hayo maneno ya watu huko mjini mjini na nini.
Bwana wanasemaje watu?
Watu wanaongea bwana mjini. Unaamini kwenye masuala ya kurogana?
Dai bwana, katika vitu ambavyo navisikia sana vina trend sana ni zoezi hilo la kulogana. Umeona mimi sasa utofauti ambao upo, nimeenda kwa shehe, nimeenda kwa mchungaji ili kupata elimu, sijaenda kwa mganga. Maana nimeenda kwa shehe, nimeenda kwa mchungaji nipate elimu ili mimi niweze nafanyaje, nipigie dua, nipigie dua, tumuombe Mungu ili amsaidie Dullayo, labda kwa stress alizokuwa nazo sijui za nini, au kama kuna huyo mtu anaitwa sijui Makata, kama sijui kuna nani huyo Subiani, basi aweze kuniachia mimi niendelee kufanya mambo yangu, lakini sio mganga. Ila stori hizo ndo zimetrend sana za kuenda kwa waganga. Leo hii tu mimi nimepata message ya mtu yuko Mtwara, msichana mmoja ananiambia kwamba Di, hata hao wasanii unawaona wanahiti sasa hivi wote pia wanacheza na wewe, umeelewa bwana, kwa sababu wewe wanakufahamu vizuri, una nini. Lakini mimi nikaisoma, sikuitilia maanani, nikaachana nayo, kwa sababu imani yako ndio inakufanya wewe ujue hapa kuna ubora, kuna ubora, kuna ubora, kuna ubora. Kama watu wanafanya hivyo sawa. Na hapa juzi kati nikaona kwenye mitandao na nikafanya interview kwenye radio station fulani hivi, wakanioji kwamba eti kuna mtoto amekutwa makaburini akiwa anaongea na kutaja majina, anamtaja Dullayo, nataka nyota ya Dullayo, nataka nyota ya Juma Nature, si nyota ya nani? Nilivyoulizwa mimi nikamwambia hapa kwenye sina nyota, sasa nataka nyota ya nani? Kwa sababu mimi mwenyewe Dullayo nyota sina. Sasa nataka nyota ipi? Kwa hiyo sasa nikawa nashangaa kwamba kumbe haya mambo yapo, kama hayo mambo yametrend kama hivyo. Kwa hiyo basi inawezekana haya mambo yapo.
Aliwataja hao wasanii?
Hapana. Hapana. Hapana, hakuwataja, lakini imani yangu mimi hainiambii hivyo. Imani yangu mimi inaniambia mtu yeyote anayefanya vizuri kwenye game la Bongo Flava, basi ujue anaweza, anajua, kapambana na watu wameweza kumkubali. Kuna watoto wengi sana wanaimba mtaani, wako vizuri, lakini hawatoboi. Mungu ana makusudi yake, kila mtu anampa nafasi yake na anasikika kwa muda wake. Mtu anaweza akahangaika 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 miaka na miaka, lakini bila kukata tamaa na ukiwa na imani, basi kuna siku Mwenyezi Mungu atakufungulia, kwa sababu kila mtu anamuomba Mungu. Kila mtu anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Basi Mungu akisikia kilio chako, sio unamuomba leo afu ukasema Mungu mimi naona kama haupo, kwa sababu gani? Mbona mimi unipi wakati nakuomba? Mungu anaombwa na watu wangapi? Hivi tunavyoongea wengine wanasali, wengine wako wapi, wengine wako wapi? Kwa hiyo Mungu anaombwa na kila mtu. Kwa hiyo zamu yako ikifika, basi utasogea. Mtu mwingine anasema Dullayo bwana, sasa hivi bwana atoi nyimbo, yeye kakaa kaa tu yupo, ukikutana naye sijui nini na nini. Na mimi mwenyewe pia nilikuwa naomba Mungu, kwa sababu kuna watu wengine pia walikuwa wamenitangulia, nataka niwazidi wale watu, sio kwa ugomvi, kuwazidi tu, wanaona nampita taratibu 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 mpaka anakuwa na maisha. Lakini kwa maombi namuomba pamoja na kujua kuimba, lakini naomba Mungu.
Kwa hivi visa ambavyo umevisikia, kutumiwa message kwa kuna wasanii wenzako ambao wanakufanyia mambo ambayo hayaeleweki, na kisa cha huyo mtoto ambaye amekutwa makaburini na akisema nataka nyota ya Dullayo Dullayo, inaweza kawa ni sababu ya wewe kwenda kwa mchungaji na kwenda kwa shehe labda.
No, mimi nilienda kwa matatizo yangu tu mwenyewe. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua nikawa sivielewi, ni vitu ambavyo naviwaza sana. Sasa nilikuwa sitaki yale mawazo ya kuwaza iko kitu ambacho kinanisumbua. Unajua hiyo inakuwa siri ya mtu mwingine, anaweza akawa anasumbuliwa labda na mapenzi afu akajikuta anashindwa kufanya kazi. Mwingine anasumbuliwa labda labda anaona kabisa kwamba sasa hivi mimi mbona sio Dullayo yule kama mara ya kwanza. Ikawa ile pale unakaa na watu wakikwambia tu kitu kidogo tu, goya Dullayo, unaona kama akutania, utasikia wewe unamtukana. Umeona? Mimi sikutaka nifikie huko. Mimi nilikuwa nataka niwe Dullayo yule yule, nitulie, nicheke, nisiwe na stress. Mimi sivuti sigara, sivuti unga, umeelewa? Nisifikie huko sasa. Ndio maana nikawa nataka elimu. Umeona? Nataka elimu, nini ambacho naweza kufanya kuepuka na hivyo vitu, nikae na watu aina gani, nifanyeje? Ndio maana umenikuta niko kama hapa, nimekaa hapa, naangalia kuku wakubwa, naangalia mbuzi, naangalia yani kwa sababu tu sitaki hizo stress za vitu vingine. Yeah.
Unafuatilia muziki wa Bongo Flava naamini, na nadhani unaangalia vitu ambavyo wasanii wenzako wanavifanya kwa sasa hivi, na kuna level ambazo vile vile Dullayo anatamani kuzifika. Nataka uniambie Dullayo ni msanii gani ambaye unamwangalia sana na unatamani kuwa nafasi ambayo yeye yupo sasa hivi?
Mimi kiukweli wakati mwingine nasikiaga nyimbo nikisikia, sio kama nafuatilia sana, ila nikisikiaga nyimbo najikuta tu mwenyewe nataka, najikuta hii nani kaimba hivyo, yani inanijiaga tu ile nani kaimba. Naweza nikakaa kasikia bwana, nirudishie, hata kama tukiwa kwenye gari nirudishie nisikie. Narudishiwa, nauliza huyu nani? Naambiwa huyu mtu fulani, huyu mtu fulani. Lakini kiukweli kukaa na kumsearch msanii eti namtaka sijui kumsikiliza nani, kwa kipindi hichi sijawahi kufanya. Kwa sababu kwanza wakati mwingine wao ndo wanaweza kukufanya wewe akakutia hasira kwa mziki wao wa kuact act, kwa sababu mtu mwingine anakutia hasira ndo kakaa kama pale makamera amekaa nayo, kaamua tu kufanya hivyo. Umeona bwana, yani ameamua kuwaita siku hiyo, ameamua tu anataka kufanya promotion fulani, katoka ndani nini na singlet yake. Umeona bwana, kaamua tu yani, mara ajifanya magari manne manne anaongozana. Sasa mtu kama yule pale ukiangalia wewe unaona huyu ananichanganya huyu. Umeelewa bwana? Ananichanganya. Kwa hiyo sitaki kufuatilia hayo mambo, naona huyu muongo kweli huyu. Kuna msanii mmoja hivi siku moja ndo nikacheka sana. Kakaa chumbani afu kazungukwa na viatu chumba kizima. Umeelewa? Yaani kuna viatu sijui duniani, yani chumba kizima na viatu yeye kakaa katikati. Wakasema angalia hali yake alivyokuwa yuko juu huyu jamaa. Hivi hapa kwa mfano kama wewe unatoka na kiatu gani? Mimi nikacheka sana. Yaani kibongo bongo hatujafikia huko. Umeelewa? Kiatu kukaa chumba kimoja, viatu hapana. Bora upangishe. Haki ya Mungu nakwambia maisha magumu.
Huyo ambaye anamzungumzia, na kwa sababu naamini kuna msanii fulani nitakutajia hata mimi.
Mdogo wangu.
Lakini mdogo wangu cheka sana.
Mtaje basi mdogo wako tunaishi naye vizuri tu.
Mimi siwezi kusema mambo hayo. Mimi nimekutania tu.
Okay, herufi yake mwanzo labda inaanza na herufi gani?
Hapana bwana. Herufi yake mwanzo inaanza na D.
Basi shamjua. Wao majirani niwatajie.
Hapana, usifanye mambo hayo. Mdogo wangu kanifurahisha sana. Kwa hiyo sasa nikasema mziki unahitaji hivi kumbe. Kwa hiyo tunajifunza kupitia wao kwamba sisi zamani tulivyokuwa tunafanya kipindi changu mimi, sisi kwanza tulikuwa tujui kama kuna mambo ya uchawi. Mtu ulikuwa ukirekodi mziki mzuri, mziki ule mzuri unapendwa. Unakuwa mziki pendwa. Mziki mzuri unakuwa wenyewe tu unajionyesha kwamba huu ni mziki mzuri na watu wanaenda kuucheza. Lakini siku hizi mziki unaangalia fulani kafanya aina fulani ndio hivi. Sasa mimi nakuwa nikisikiliza vijana, nikisikia huyu nasema huyu fulani, huyu wananiambia huyu sio, huyu fulani, huyu si fulani. Kwa hiyo unaona kama watu wanafanana, unaweza kukuta watu saba nyimbo zilizopigwa za wasanii tofauti tofauti, lakini karibia wote wanafanana. Uandishi, aina ya mziki wanaopiga, maneno. Yani Wema Sepetu ni msanii ambaye ametajwa sana na wasanii wa siku hizi. Nani hawa wakina huyu nani? Wakina Wolper ni wasanii ambao wanatajwa kweli. Kwa nini usimtaje Mwazani? Mwazani ana kasoro gani? Mwazani kumtaja tena kina chake kizuri tu. Mwazani nakupenda. Mwazani ana tabu gani Mwazani? Hiyo yote mziki umebadilika. Kwa hiyo mtu kama mimi mziki wangu siwezi sasa nikaanza kumtaja Wema kwa sababu ni mtu ambaye ameshatajwa sana, anaonekana kama sina jipya sasa. Kwa hiyo nafikiria vitu, mtu anasubiria huyu nani anasubiria, labda anasubiria sijui msanii gani jana kadondoka kwenye maji, basi kaingia studio nadondoka kwenye maji sijui kama nani. Mtu anasubiria sijui nani yule alomvuliwa wigi, hebu toke sijui yule kavuliwa wigi, watu wanaye. Umeelewa? Mziki umekuwa hivyo, baada ya wiki mbili unakuwa kuna mziki. Ndio maana mimi sasa hivi nimetoa nyimbo inaitwa Penzi Jipya. Ukisikiliza humu ndani utaona kabisa nini ambacho nimezungumza. Penzi Jipya. Unajua penzi jipya lilivyo. We penzi jipya mwenyewe unanioji hapo, unaweza kuona kama unachelewa hivi kumpigia yule mwanamke. Penzi jipya linavyokuwa. Sasa ngoja umzoee. Akikupigia utasikia lo, niko kazini hapa. Ukisikiliza ndio utajua kwa nini nimefanya hivyo. Kwa hiyo kuna idea nyingine unakaa unafikiria, unaona kabisa hii idea inaweza ikafika sehemu fulani. Hii idea inaweza ikanifanya Dullayo hata kama sijatoa nyimbo mwaka mmoja, basi hii nyimbo itakuwa inanipa show. Ndio mtindo wa Naumia Roho, Mida ya Kazi, Twende na Mimi, Siku Hizi Hawalali. Ukiangalia ni nyimbo ambazo title zake na nyimbo zenyewe zinavyoishi. Kinachoniweka mjini labda nikikwambia sasa hivi ni show, sio kitu kingine. Kwa hiyo nikiwa naumwa ni roho inaniuma sana. Kinachoniweka mjini ni show. Kwa nini napata show? Kwa sababu tu nyimbo zile zenyewe zina mwendelezo kila siku kama zimetoka jana, kila siku kama zimetoka jana. Ulitoka kusema tu hivyo hivyo kuhusu Naumia Roho. Kwa hata mimi mwenyewe nikiendaga kwenye show najikuta nafanya vizuri kama msanii ambaye nimetoka juzi tu. Ndio kinachonisaidia.
Kuna kitu hapo umekiongelea kuwa umemtaja hata huyo msanii wako rafiki yako ambaye alizunguka na viatu. Hii ina maana kuwa wasanii wa sasa hivi wana fake sana life.
Mimi naona 90% iko hivyo, kwa sababu wakati mwingine tukikutana hivyo vitu hatumuoni navyo. Yaani watu wengi ambao mnakutana mnajikuta hivyo vitu hamuonani, hamkutani navyo, yani anakuwa hana au mnakuwa kama mnafanana tu kawaida. Yaani pamoja na kwamba yeye amehit, labda anaweza akakushinda vitu vidogo tu kwa sababu ya hiti ambayo anayo, lakini mnajikuta mnafanana tu. Tena mkikaa wote, yule pale Dullayo, huyu hapa mtu fulani, huyu hapa mtu fulani, huyu hapa mtu fulani. Lakini ndio game ilivyo. Nafikiri hata zamani labda kulikuwa kuna mtindo wake. Labda kipindi cha kina Kibla, kina Sanecha, labda kulikuwa kuna mtindo wake. Kipindi cha kina Mheshimiwa labda Prof J, labda kulikuwa kuna mtindo wake. Labda sasa kipindi hichi ndo mtindo ndo huo. Zamani walikuwa wanasema kiki, sasa sijui siku hizi linatumika neno gani? Maana zamani ilikuwa wanasema kiki, huyu mtu anatafuta kiki. Ilisababisha mpaka mashabiki wagundue kwamba hapa kuna uongo. Ndio neno likatokea kiki, huyu anataka kiki. Yaani kwamba hapa kuna uongo. Kwani umewahoji watu wangapi ukaona kabisa wafanani na kwenye TV walivyo? Watu wangapi unakutana nao uso kwa uso?
Wewe Dullayo unataka unitafutie kesi, mimi sijui, wote wako sawa.
Ukikutana naye unamuonaje? Unaona da ndio yeye, kama unataka kumpita hivi kumbe umemfuata yeye.
Anyways, kuna interview moja Chidi Benz, nadhani unamfahamu vizuri kwa sababu ameanza muda mrefu sana kwenye game. Aliulizwa kuhusiana na kuanzisha record label yake, kitu ambacho alijibu kuwa muziki sasa hivi umeshikiliwa na watu watatu, na akawataja, akamtaja Diamond Platnumz, akamtaja Ali Kiba na akamtaja na Harmonize. Kwa kauli hii ya Chidi Benz, ukiwa kama msanii vile vile wa kuimba, unaichukuliaje? Na unaamini kwa kweli muziki wa Bongo sasa hivi umeshikiliwa na watu watatu, Diamond, Ali Kiba na Harmonize?
Mimi siwezi kusema kama umeshikiliwa kwa sababu mimi ninachoamini ni watu ambao wanafanya vizuri kwa wakati huu. Baada ya miaka kadhaa labda tunaweza tukasikia watu wengine pia wanafanya vizuri. Kushikiliwa ina maana gani? Yaani kwamba bila wao watu wengine hawahiti au maana yake ni nini? Kwa hiyo unajaribu kulifikiria hilo kwamba kwa sababu kuna watu wengine wanahiti, yani watu wanahiti, ina maana Zuchu naye kaushikilia mziki huu au nani kaushikilia?
Huyo Zuchu ambaye tunamwongelea yuko ndani sasa wa huyo mtu ambaye tulimtaja.
Kwa maana yake ni kwamba hizo ukiwa kwenye rebo hizo ndo wewe unaonekana sasa ndo mziki mmeushikilia mkipitia huyo baba yenu ambaye ndo nafikiri ndo maana ya Chidi Benz kwamba hawa watu ndo wameukamata mziki kwa wakati huu. Labda ingetumika kauli hiyo, watu hawa sasa hivi ndo mziki wameukamata, yani kwamba wao ndo wako juu, ina maana watu wengine wanakuwa wanafuata, kwamba wao wakianzisha lile balaa watu wengine wanafuata. Labda lakini mimi sijui, labda mimi na tafsiri vingine vingine, yani kiukweli jamani sijui labda, lakini mimi naona watu wanafanya vizuri tu. Mimi kwa sababu mimi sijawahi kukata tamaa, kwa hiyo yani mimi ninachojua ni kwamba ni watu ambao wanafanya vizuri kwa wakati huu. Kwa sababu hata ukimzungumzia Dogo Janja naona anafanya vizuri kwenye jukwaa ambalo anapanda Diamond Platnumz na nani Harmonize au Ali, sina nani anapanda pia nani Dogo Janja anapandaga, Madi Ali naye anapanda. Sasa ndipo ndo nashindwa kuelewa jukwaa, lakini lile lile lingekuwa jukwaa lile kwamba mtu mwingine apandi, ingekuwa kweli sasa ingeonekana tuna majukwaa ili hapa lile la Dullayo, hapa juu la Dogo Janja, hapa juu liwe la Zuchu, hapa juu liwe la nani la nani, ndo ningekuwa najua kama ndo hivyo. Lakini kama jukwaa unaopanda wewe na mimi naweza kupanda, labda kama kuna vitu vingine umenipita. Unajua kikubwa ambacho nakiona ni kwamba kuna userious kidogo, muona kuna nidhamu za kazi, kuna management nzuri ambayo inakuzingatia, inakubrand vizuri. Iko ndo kitu kizuri ambacho hao wasanii ninachoona wanafanyiwa. Umeelewa bwana? Labda muda kama huu mtu anaweza akawa amekaa tu yuko hapa anakunywa juice, kama anakunywa wine anakunywa wine, kama anakunywa kesi nini anakunywa. Lakini sasa utakuta mtu mwingine sasa hivi kakurupuka yuko pale kwa mama Pili, umeelewa bwana, anatwanga masanga. Kwa akitwanga masanga ndo utofauti ambapo upo sasa. Yeye anaonekana kila wakati, mwenzako yuko pale ametulia kunywa zake wine. Sasa huko ndo kublandi. Mtu anasema wamemblandi, wamemblandi, ndio huko. Lakini kiukweli mimi naona mziki ndo ule ule tu, kwa sababu bado hao watu wanashirikiana nao na wanafanya nao kazi na wanaimba vizuri tu, tena wanafanana, huyu kaimba na huyu kaimba tena kiubora kabisa, na studio ndo zile zile, kila mtu anarekodi. Mimi nafikiri management ndo huwa inafanya kazi nzuri ya msanii kuonekana ni bora zaidi. Lakini kwenye uimbaji wasanii wengi wanaimba vizuri kwa kweli, wasanii wengi wanaimba vizuri. Yaani mziki, hata mimi nikija kutoa nyimbo, yani lazima nihakikishe kwamba nimeimba vizuri kweli kweli, kwa sababu watoto wamekuja sasa hivi wanaimba vizuri kweli kweli. Sijui nikisema watoto nakuwa nimekosea, wasanii yani wanaimba kweli kweli. Kwa hiyo wanaimba vizuri, mziki umekuwa biashara.
Dullayo anapata support ile ambayo anaistahili kwa ukubwa wa kipaji chake.
Hapana. Hapati support ile. Mimi mwenyewe nilikuwa naliuliza hilo swali, najiuliza mwenyewe nikikaa, na kwa nini sipati support ile? Mimi sikuanza kupata support hiyo toka nimeanza mziki kwa kweli. Mimi Mwenyezi Mungu alikuwa ananijalia ni msanii ambaye nilikuwa sifanyi sana promo. Nakumbuka mara ya mwisho mimi nilitoa shilingi 13,000. Nilipa mtangazaji mmoja apate nauli ya kwenda kwao baada ya kumpa nyimbo yangu. Sije tena kutoa hela. Ndio iko ninachokikumbuka. Kwa hiyo lakini Mwenyezi Mungu anajalia nyimbo inaanza kulia, inaanza kulia, inaanza kulia, baadaye kama inataka kufeli basi inainuka, watu wanaipenda.
Lakini sijui kama nitakuja na staili hiyo tena kwa game ilivyobadilika. Ndio maana nikasema nilikaa kimya kwa sababu ya kujipanga, mziki umebadilika kujibu. Kwa hiyo mziki huo sijui kama nitaufanya. Mziki huo nitaka nikwambie kitu hapa, ndio maana nimeanza kucheka peke yangu.
Hem, niambie kwanza kisikae rohoni.
Hamna, siwezi. Nishakisahau. Niambie tu. Niulize swali lingine.
Oh, Dullayo una mastori mengi sana ndugu yangu. Naamini kuna vitu vingi sana unavyo na unatamani kushare na sisi.
Ni nyimbo ambayo nimefanya na Mheshimiwa Professor J. Ni nyimbo ambayo nilikuwa nasubiri video tu. Na nilikuwa nasubiri haya mambo yaishe, mambo ya kampeni na uchaguzi, ili nipate nafasi ya kufanya. Humo nafikiri mtamsikia Dullayo yule wa zamani ambaye ana rap na kuimba, na mtamsikia Professor J wa zamani ambaye ana rap na kupiga mistari ya zamani. Ukiacha hivyo, muziki umekimbilia kwenye singeli huko. Nimefanikiwa kufanya na hiyo singeli kwa sababu sikutaka kitu chochote. Afu nilikuwa nafidia kwa muda ambao nimekaa. Kwa hiyo ninafidia zile aina ya muziki wowote ambao umefanywa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya zuku, nafanya sweet reggae, nimefanya reggae, nafanya hiyo nani singeli, nimefanya hip hop, nimefanya R&B, aina zote ambazo muziki unahitaji kufanyika nimefanya, ili mradi nikianza kutoa nifidie kipindi ambacho mimi nimekaa kimya. Hiko ndo ambacho watu hawakijui.
Sasa mimi kabla haujatuacha majirani wenzako, nataka utuache bwana na Naumia Roho. Of course ni bonge moja la ngoma ambayo mimi tangu naanza nimekwambia kuwa hata ukiwasha radio sasa hivi ukaisikiliza bado unakuwa na ile vibe ambayo ile nyimbo inayo. Sasa mimi nataka utupe kionjo tu kama hautajali ndugu yangu.
Minaumia roho, ninatamani hata leo nikupate, vipi wanizungusha. Naumia roho, natamani hata leo tuwe wote, vipi wanizungusha. Ah, ndo maana siku nkikutana na wewe naumia roho, siwezi lala mpaka nimwombe Mungu akusaidie nawe ulale salama wewe. Usipenda majungu, hebu niambie kaniko pamoja na wewe, maana silali nikasinzia, mawazo juu yako. Kionjo tu.
Mwanangu voko bado ipo. Oh, majirani nadhani umesikia kile ambacho tumeongea na jirani yangu Dullayo. Kama ambavyo nilisema mara ya kwanza kabisa, mimi kila mtu ni jirani yangu, hata kama upo Singida na wapi kweli bado ni jirani yangu, au sio? Au umesikiliza kile ambacho amekiongea, amethibitisha kwa yale maneno ambayo alikuwa akiongelea kwenye mitandao, yalikuwa mengine si ya ukweli. Unajua kila mtu huwa anaongea lile ambalo yeye anajisikia. Nadhani hata wewe ambaye unaniangalia kuna mtu huwa anakuongelea vitu ambavyo wewe mwenyewe hukutegemea yani kabisa. Kwa hiyo Dullayo ameconfirm kila kitu. Kitu ambacho niendelee kukukumbusha ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili uendelee kutisha, na bila kumsahau mtu ambaye anaonekana vizuri kabisa ni Danson TK Handsome Boy. Mfuate kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi. Mimi Nicky Toes, until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.